Akili, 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 akili.
Rafiki, rafiki, napenda sana. Tuimbe wimbo kujitambulisha. Naitwa Mary. Mambo Mary. Nina miaka 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Unapenda kufanya nini Mary? Napenda kucheza nawe. Tucheze wote.
Naitwa Rajab.
Mambo Rajab.
Nina miaka 4.
1, 2, 3, 4. Unapenda kufanya nini Rajab?
Napenda kukimbia. Tukimbie.
Mambo Bush Baby. 1, 2, 3. Unapenda kufanya nini Bush Baby? Turuke wote. Rafiki, rafiki, napenda sana. Tuimbe wimbo kujitambulisha. Naitwa Mary. Mambo Mary. Nina miaka 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Unapenda kufanya nini Mary? Napenda kucheza nawe. Tucheze wote.
Naitwa Rajab.
Mambo Rajab.
Nina miaka 4.
1, 2, 3, 4. Unapenda kufanya nini Rajab?
Napenda kukimbia. Tukimbie.
Mambo Bush Baby. 1, 2, 3. Unapenda kufanya nini Bush Baby? Turuke wote.
Akili amechoka sana. Leo amekimbia na kipepeo. Halafu alimsaidia mama yake kubeba maji kutoka mtoni. Halafu akacheza na mdogo wake. Sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Lala salama Akili. Akili yuko wapi? Yuko sehemu ya maajabu. Yuko Lala Land.
Hello. Hello. I am Little Lion. Who are you? I am Little Lion. Roar! Who are you?
Akili aseme nini kumjibu Little Lion?
I'm Akili.
Akili!
I am Akili.
Ehe, semeni tena.
I'm Akili.
Akili!
I am Akili.
Hello, Akili. Roar!
Akili aseme nini kumsalimia Little Lion?
Hello, little lion. Hello, little lion.
Akili aseme nini sasa kumsalimia?
Hello. Hello. I am Akili.
And I am Little Lion.
I am Happy Hippo.
Akili aseme nini sasa kumsalimia Happy Hippo?
Hello, people.
Hello, Akili. Hello, little lion.
Sasa ni zamu yako. Wape 5.
I'm Akili, but who are you?
Wewe ni nani? Sema kwa Kiingereza.
I am Miriam.
I am Martha.
I'm Melissa.
Nice to meet you.
Unaweza kuwa rafiki yao pia.
We are all friends.
Akili, Little Lion na Happy Hippo sasa ni marafiki.
Wafanye nini sasa? Wana muda mwingi wa kucheza. Wewe unapenda kufanya nini?
Kuruka, kukimbia, kuimba.
I like to read.
Happy Hippo anapenda kusoma. Ungependa kusoma pamoja naye?
Yes! Wow!
Wewe unaweza kusoma lile neno?
J ump. J ump. Jump.
Jump. Jump. Jump, jump, jump.
Wanapenda sana kuruka. Mnaweza kuruka nao?
Jump, jump, jump.
We like to jump, jump, jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, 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 jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, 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 jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, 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 jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, jump, jump. We like to jump, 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 jump.
Jump, jump, jump.
Huyu ni Bush Baby. Anataka kuwa rafiki yao pia. Bush Baby anataka kucheza. Wafanye nini?
Kuruka, kukimbia.
Wow! Unaweza kutusomea lile neno?
Run. Run.
Bush Baby anakimbia. Tukimbie naye.
We like to run, run, run. We like to run, run, run. We like to run, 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 run. We like to run, run, run. We like to run, run, run. We like to run, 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 run. We like to run, run, run. We like to run, run, run. We like to run, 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 run.
Du, wamekimbia mbali.
Akili. Akili. Akili.
Mama Akili anamuita Akili. Hivi yuko wapi? Unajua kusema upinde wa mvua kwa Kiingereza? Bush Baby anajua wapi wanatakiwa kwenda.
Rainbow! Rainbow! Rainbow.
Let's go!
Let's jump, jump, jump. Let's jump, jump, jump. Let's jump, jump, jump to the rainbow. Let's run, run, run. Let's run, run, run. Let's run, run, run to the rainbow. Let's jump, jump, jump. Let's jump, jump, jump. Let's jump, jump, jump to the rainbow. Let's run, run, run. Let's run, run, run. Let's run, run, run to the rainbow.
Ow!
Oho, Ni wingu lenye neno linazuia Akili kufikia upinde. Linasemaje?
Jump. Jump.
Jump! Jump!
Ili Akili aweze kupita na kurudi nyumbani, inatubidi wote turuke.
Jump! Jump! Jump!
Ruka nao! Ni muda wa Akili kuaga rafiki zake. Akili aseme nini sasa kuwaaga?
Bye! Bye!
Akili.
Ni muda wa Akili kuamka sasa na kuanza siku yake. Leo Akili atamsaidia mama yake. Atacheza na mdogo wake na atakula mboga mboga kwa kuwa ni mtoto mzuri. Lakini leo usiku akilala, maajabu mengine yataanza.
Leo mwalimu aliingia darasani na mwanafunzi mpya. Alituambia rafiki yetu mpya anaitwa Aiki na tumkaribishe vizuri. Aiki alikuja kukaa nyuma yangu. Nilitaka kumsalimia na kumwonyesha mdoli wangu, lakini alikuwa anaangalia chini. Tulivyokuwa tunacheza nje, nilimwona Aiki amekaa mbali na sisi. Alikuwa peke yake, ikanifanya nimwonee huruma. Nilikumbuka siku ya kwanza nilivyoanza shule, nilivyotaka kucheza na wenzangu, lakini nilikuwa na aibu sana. Nikawa peke yangu. Sikutaka Aiki ajisikie vibaya kama mimi nilivyojisikia. Nikawaambia marafiki zangu tumwambie Aiki acheze na sisi. Wote tulimsalimia Aiki na tukamuuliza angependa kucheza nini. Aiki hakusema kitu. Alitaka kuruka kamba? Kidali je? Lakini nikakumbuka Aiki hawezi kukimbia. Kwa hiyo nikamwambia tucheze na mdoli wangu. Lakini Aiki alinipiga kidali alafu akakimbia. Kumbe alikuwa anaweza kucheza kidali. Wote tukaanza kumkimbiza. Tulifurahi sana kucheza kidali na Aiki. Na tuliona tulivyomwambia acheze na sisi ilimfanya azoee shule mpya. Wote tukawa marafiki zake wapya. Tuliporudi darasani, Aiki hakukaa peke yake tena. Alikaa meza moja na rafiki. Tulikuwa tunajifunza hisabati. Nilifurahi kwamba tulipomkaribisha Aiki acheze na sisi, tulimfanya asiwe na aibu tena mpaka darasani. Sasa wote tunaweza kujifunza kwa pamoja.
Leo Akili alisikiliza redio pamoja na familia yake. Alisikiliza mziki mzuri toka kwenye bendi na alitamani kuwa mwanamuziki. Inabidi ajifunze na kufanya mazoezi. Akili bado ni mtoto, lakini ataanza mazoezi na kuwa mwanamuziki. Akili hawezi kufanya mazoezi sasa hivi kwa sababu amechoka sana. Usiku mwema Akili. Oh, jamani, Akili yupo sehemu nzuri. Ndege wanaimba vizuri. Hapa patakuwa Lala Land.
La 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 la.
Woo-hoo, whoop-de-doo! I see Akili! Let's go! Hello, Akili!
Hello, friends!
La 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 la.
I love music.
Music? Yes, music.
Yeah, music.
Tusome hili neno na Happy Hippo.
Music.
Ndiyo, muziki.
Unaweza kutengeneza muziki kwa kuimba na kucheza na vyombo vya muziki. Rafiki zake Akili wanapenda muziki kama yeye.
Music! Aha!
Akili ana mawazo. Anataka kuanzisha bendi pamoja na marafiki zake. Anaamini hata watoto wadogo wanaweza kuwa wanamuziki wazuri.
Great idea, Akili!
Yeah!
Oh, I know. Let's go!
Aha, Little Lion anajua wapi wanaweza kupata vyombo vya muziki wanavyohitaji kuanzisha bendi.
Ta-da! Look, I see it!
Oh, hii sehemu ni nzuri. Little Lion ameona ukumbi wa zamani wenye jukwaa kubwa.
Oh, I see it too. Wow! Do you see it, Akili?
See it?
Macho yako hutumika kwa ajili ya kuona. See ni ona kwa Kiswahili. Unatumia macho yako kuona.
See! Aha!
See!
I see it!
Je, unatumia sehemu gani ya mwili kuona?
Eyes! Eyes!
You see with your eyes.
Let's go there!
Whoa! I hear music. Here?
Neno hear linamaanisha sikia kwa Kiswahili. Unatumia masikio yako kusikia. Unaweza kusikia vyombo vya muziki?
Yes! We hear music!
Here! I hear music too!
Where?
Let's go!
He? Vyombo vizuri vya muziki? Lakini ni vingi sana. Rafiki zetu ni wachache. Vyombo vingine vitakosa watu. Wanahitaji kutafuta marafiki wawili zaidi kwa ajili ya bendi. Wanahitaji rafiki mwenye mikono mirefu wa kupiga tarumbeta na mwenye miguu mirefu ya kucheza ngoma.
Can you hear it?
Oh, I hear it.
Where?
Hey, sauti gani hiyo?
Aha! I see you.
Oh, hello, friend.
Hello. Aha! Arms.
Whoa, long arms.
Sawa kabisa. Huyu ni nyani mwenye mikono mirefu. Anaweza kucheza tarumbeta.
Do you like music?
Huyu nyani mwenye mikono mirefu anapenda muziki pia. Na sasa atakuwa mmoja katika bendi. Lakini wanahitaji rafiki mwingine anayeweza kucheza muziki kwa kutumia miguu.
Can you hear it?
Yes, I hear it.
He? Atakuwa nani huyu? Anatembea msituni na hatua zake ni nzito.
Look, I see it.
Aha, ni tembo mwenye miguu mikubwa na mizito.
I see it. 1, 2, 3, and 4 legs.
Sawa kabisa, Little Lion. Tembo ana miguu minne. Labda huyu tembo anaweza kuwa mwanabendi wa mwisho. Tembo naye anapenda muziki. Sasa bendi imekamilika. Sasa ni muda wa kila mmoja kujaribu.
Let's play music.
I love music.
Oh, Akili, ulikuwa bize kupanga bendi, ila umesahau unahitaji vyombo vya muziki pia.
Aha! La la la, la la la.
Akili yuko sahihi.
Hauhitaji vyombo vya muziki kutengeneza muziki. Unaweza kutumia sauti yako tu kuimba. Haya, tujaribu wote kwa pamoja. Ah, hatimaye tumepata bendi nzuri.
Good music!
Ehe, sasa wafanye nini? Wanataka rafiki zao na wanafamilia waone na kusikia bendi yao nzuri.
Friends! Friends! Come in here!
Family! Family, come and see!
Hilo wazo zuri. Wanaenda kuwaimbia rafiki na wanafamilia wao. Ona, kila mtu anakuja kusikiliza na kuona wanavyoimba.
Let's play music!
I love to hear the music, to listen to music. I love to make some music, to dance to music. You can hear the music, listen to music. You can make some music, to dance to music.
Jamani, wameimba vizuri.
Yay! I love music.
Akili.
Mother?
Akili.
Mama yako anakuita Akili.
Let's run to the rainbow!
We like to run, run, run. We like to run, run, run.
Wanatumia macho yao kutafuta upinde wa mvua.
We like to run, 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 run.
I see the rainbow!
We like to run, run, run. We like to run, run, run. We like to run.
Kwanza kabisa, wingu lenye neno linataka kujua neno sikia linaitwaje kwa Kiingereza.
Here! Here!
Sawa kabisa. Je, kuimba na kucheza na vyombo vya muziki tunatamkaje kwa Kiingereza?
Music!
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 Kazi nzuri Akili. Kuna neno moja limebaki. Ehe, unasemaje ona kwa Kiingereza?
See! See! Yay!
Sasa nenda nyumbani kwa mama yako Akili, lakini usisahau kuwaaga marafiki zako.
Bye, friends! Bye-bye, Akili!
Akili amerudi nyumbani na yuko kitandani. Ni muda wa Akili kuamka na kuanza siku yake mpya. Leo akisikia muziki redioni, atakumbuka aliyojifunza Lala Land na ataamua kuimba. Akili anaamini hata watoto wadogo wanaweza kuwa wanamuziki. Lakini ukifika usiku akilala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri.
I love to hear the music, to listen to music. I love to make some music, to dance to music. You can hear the music, listen to music. You can make some music, to dance to music.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Sauti ya nani? Shh, Akili, unasikia sauti hiyo? Nani analia karibu na mto? Chura analia kwi kwi kwi. Cheza mchangani chura ufurahi. Shh, Akili, unasikia sauti hiyo? Nani anaita kutoka kwenye shimo? Sungura anatuita, njooni, njooni, twende shambani tukashuke shimoni. Shh, Akili, unasikia sauti hiyo kubwa? Nani anabweka bwa bwa bwa? Mbwa anabweka bwa bwa bwa. Anacheza bwawani, anabweka kwa furaha. Shh, Akili, unasikia sauti hiyo? Nani anasoma hapo hapo? Kifaranga anasoma kila ukurasa. Kitabu kizuri kinafurahisha kifaranga. Shh, Akili, unasikia sauti hiyo? Nani anapiga ngoma hiyo? Paka anapiga ngoma kwa papara. Piga paka, piga, tunapenda kucheza cheza.
Shh, Akili, unasikia sauti hiyo? Nani anakuimbia wimbo? Wenzako, wenzako wanaimba vizuri. Ni wimbo wa watoto, ni wimbo mzuri. Tuimbe pamoja, tukafurahi mno. Tuimbe pamoja kwa sauti nyororo. Sasa chura anacheza mchangani, sungura anashuka shimoni, mbwa anabweka bwawani, kifaranga anasoma kitabu kizuri, paka anapiga ngoma kwa papara, na watoto wanaimba wimbo wao. Ngoja Akili, unasikia sauti hiyo? Ni sauti ya mama. Ni wakati wa kulala. Mwisho.
Leo Akili alipumzika. Alilala siku nzima juu ya mchanga na akawa anaangalia anga lenye mawingu mazuri. Aliona wingu limefanana na tembo, wingu lingine kama mti na mengine kama nyani. Mawingu mengine yalionekana kama ndege wakubwa. Sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Usiku mwema Akili. Wow! Akili yuko Lala Land. Yupo juu ya wingu kubwa zuri. Na marafiki zake wote wapo hapa.
Whoa! I see La La Land!
Tena wapo juu angani. Wanaweza kuona La La Land yote toka juu.
Let's jump!
Wingu linanesanesa. Wanajisikia raha kurukaruka juu yake. Kurukaruka kunawafanya wachoke sana. Kwa nini msilale juu ya wingu na mkaongea kile mnachotaka kufanya leo? Kwani mnataka kufanya nini?
Read!
Run!
Aha, wanataka kukimbia na kusoma. Lakini wako juu angani, inabidi washuke ardhini ili waweze kucheza. Lakini watashukaje?
I hear birds!
Birds?
Labda ndege wanaweza kuwasaidia kushuka chini.
Yes, birds!
Birds! Uh-huh.
Happy Hippo ana mawazo. Labda ndege wanaweza kuwasaidia kushuka chini.
Hello, I'm Happy Hippo. Help! Help!
Help?
Neno help linamaanisha saidia kwa Kiswahili. Ni vizuri kusaidia wenzako.
Help! Aha! Help! Help!
Inaonekana ndege hawaelewi wakina Akili wanachoomba. Nafikiri wamesahau neno moja. Ni neno gani? Hebu liseme kwa Kiingereza.
Please! Oh, aha! Please help! When I need something, I say please, help me please, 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 please. I say please, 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 help me please, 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 please.
Please help!
Oh, wow! Hili neno linasaidia. Sasa ndege wako tayari kuwasaidia maana wameomba vizuri.
Oh, whoop-de-doo!
Inaonekana ndege wanataka kutua, lakini hawajafika ardhini. Wanataka wawashushe kwenye mti.
Whoa!
Kuna mtu anaishi hapa.
Wametua kwenye nyumba ya nyani. Inaonekana nyani hajafurahia kabisa hili jambo.
Hello, I'm Akili.
Inaonekana nyani hapendi wageni wanaokuja bila taarifa. Akili asemeje kuomba msamaha kwa Kiingereza?
Sorry. Sorry?
Neno sorry linamaanisha samahani kwa Kiswahili. Ukimkosea mtu, inabidi umwambie samahani.
I say sorry when I do wrong. I say sorry, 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 sorry. I say sorry when I do wrong. I say sorry, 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 sorry.
Akili na marafiki zake wanatumia maneno ya busara. Na sasa nyani ana furaha, lakini bado hawajafika ardhini.
Please help.
Labda nyani anaweza kuwasaidia kufika ardhini.
Yes, yes, I love to help. Whee! Bye-bye.
He, nini tena? Mbona nyani hana furaha? Nafikiri kuna neno wanatakiwa kulisema baada ya nyani kuwasaidia. Hebu tamka neno hilo kwa Kiingereza.
Thank you. Thank you?
Neno thank you ni la Kiingereza. Linamaanisha asante kwa Kiswahili. Unasema asante kama mtu amekufanyia jambo zuri.
Thank you. Bye. When I need something, I say please, help me please, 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 please. When you give me something, I say thank you, thank you, thank you, thank you. I say thank you. When I do wrong, I say sorry, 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 sorry. I say sorry.
Akili. Akili.
Mother?
Ndiyo, Akili, mama yako anaita. Hii inamaanisha ni muda wa kutafuta upinde wa mvua kurudi nyumbani. Je, mnauona upinde wa mvua?
Yes! Rainbow! Let's go! Look! Hello! Oh, thank you!
Vizuri sana Akili, ulisahau kusema neno asante kabla. Ona sasa ndege wana furaha zaidi. Vizuri sana. Je, tunasemaje tafadhali kwa Kiingereza?
Please! Aha! Please!
Vyema. Sasa swali la mwisho. Unaombaje msamaha kwa Kiingereza?
Sorry! Sorry!
Vizuri sana. Mmesema maneno yote na wingu limeondoka. Sasa Akili, ni muda wa kurudi nyumbani kwa mama.
Bye, friends! Bye-bye! Bye!
Akili amerudi nyumbani. Anaamka na kukimbia nje. Na anaangalia mawingu. Oh, kumbe kuna nyani juu ya mti. Na kuna ndege angani. Anakumbuka mazuri yote aliyoyaona Lala Land.
Akili anafikiri atafanya nini leo na anasubiri kwa hamu maajabu mazuri ya Lala Land yanayomsubiri usiku akienda kulala.
Akili!
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.